Sababu tuna hiki kitu leo. Kwa sababu hiyo hiyo ndio sababu toka mwanzo imeanza JEWAWI, huwa tunapaswa makanisa yote kupeleka watu wakajifunze. Ukiangalia ule mwongozo wa JEWAWI, yako makusudi matano ya kuwepo kwa hiyo JEWAWI au mambo wanayopaswa kufanya. Sasa tunapokwenda kwenye yale makongamano, tunakwenda kuwezeshwa, kufundishwa katika mambo hayo matano ili tuje tuyafanye kwenye makanisa yetu moja moja. Kwa hiyo kama tulivyokuwa tunaelezwa na mwenyekiti wetu, ni muhimu sana tujiandae kwenda kwenye kongamano. Jamani, kwa upande wa kongamano sio hiari, tunalazimishwa na katiba yetu. Maadamu wewe ni mmoja wa wana Calvary Assemblies of God, kwenda kwenye kongamano ni lazima, kwa sababu inagharimu fedha na inagharimu muda na mambo mengine, basi ni kujitoa. Sasa tujiweke katika utaratibu wa kuhakikisha ya kwamba kila kanisa tunakwenda. Imeshindikana twende hata watatu, lakini kila kanisa. Asiweko mtu ambaye ni mmoja wetu ambaye anaona anabeza tu. Inafika siku ya YGM anabeza tu. Inafika siku ya idara ya wababa anabeza tu. Kufanya hivyo ni kutokuwa mmoja wa wana Calvary Assemblies. Ninaomba sana hilo tuliheshimu, na kwa maana hiyo tuendelee kujiandaa kama hivi tunavyojiandaa, na Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kutakuwa na mashindano kule Morogoro? Yale mashindano yana lengo tu ya kufanya lile kongamano, hilo kongamano la wanawake la kitaifa liwe na namna fulani nzuri. Na sio vizuri tukashiriki tu, twende tukashinde.
Amen.
Kipindi kile ilionyesha kweli kwamba waliokuwa wanafanya maamuzi ya kwamba wimbo gani uende, walifanya uamuzi mzuri, kwa sababu tulivyoenda kule tulileta ushindani unaoeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Endapo kanda ya mashariki isingeingiza kwaya mbili kinyume na utaratibu ulivyokuwa umekusudiwa, sisi tulikuwa namba moja. Ila kwa kuwa wao waliingiza nyimbo hizi mbili, maana Dar es Salaam ni kanda ya mashariki na Morogoro ni kanda ya mashariki. Kwa hiyo kwa upande mwingine sisi tungekuwa tumeshinda kama ingekuwa ni kwaya moja kutoka kwenye kanda ya mashariki na sisi kanda ya kati tuliopeleka kwa wimbo mmoja. Kwa hiyo nawaomba zamu hii tena, mtakavyokuwa mnafanya maamuzi, wala ambao mmepewa kufanya maamuzi, msifanye kwa namna yoyote nyingine. Tuelewe tu tunataka kuwakilisha kanda yetu. Wimbo utakaoshinda nimeambiwa ndio utakaofanywa mazoezi na wanawake wote watakaokwenda, na ndio itakuwa kanda, kwaya ya kanda. Mimi natamani kanda yetu irudi na ushindi. Tunacho cheti cha ushindi wa pili, basi mwaka huu tupate cheti cha ushindi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno haya ninapenda kulifungua kongamano, tamasha hili kwa jina la Mungu Baba na jina la Mungu Mwana na jina la Mungu Roho Mtakatifu. Mungu awabariki nyote, na kila mmoja atakayeimba jimwage, onyesha kipawa chako kama kilivyo, usiwe na hofu. Hapa ni nyumbani kwetu wote. Mungu awabariki sana. Nawapenda, ninawaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.